Mafanikio yako yamefungwa kwenye kujinyima. Vitu vingi sana ambavyo pengine hauna kwa sababu umeshindwa kujinyima, umeshindwa kuutiisha mwili, umeshindwa kujitoa kwa baadhi ya vitu vikupite au uachane navyo ili uweze kuwa na akiba, uweze kuwa na utoshelevu wa kiuchumi. Jifunze leo kuanza kujinyima kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu atakujalia. Nakumbuka hili ni la msingi sana kwa sababu hasa kwenye dunia sasa ya kiuchumi, fedha siku zote haitoshi, mali hazitoshi, kila ulicho nacho hakitatosha kufanya kila kitu. Kwa hiyo lazima uwe na vipaumbele, na ili uwe na vipaumbele au utakapokuwa na vipaumbele utagundua ya kwamba kuna mambo ambayo lazima uya trim off, lazima uyaondoe kwenye maisha yako. Sio kwamba sio mazuri au sio ya muhimu, kwa sababu pesa au rasilimali ulizonazo hazitoshi. Kwa hiyo lazima ujifunze kujinyima. Huko mbele tutaona kwamba ujifunze kudumu katika matumizi yaliyo ya lazima. Kwa hiyo lazima uwe na vipaumbele, na kadri unavyojinyima au unavyojitoa kutokuishi kama wengine wanavyoishi, unajenga misuli ya kufanikiwa kiuchumi.